Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tumekuja na aya mbili, aya mbili ambazo zinaondoa matatizo, aya mbili ambazo zinatoa faraja kwa yule mwenye dhiki, mwenye jambo lililomtinga zito, anayehangaika na maisha na shughuli za kila siku. Hizi aya mbili insha Allah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinakwenda kutoa faraja kwa watu wenye hali na mazingira kama haya. Ndugu yangu katika imani, pengine una shida, unatafuta kazi, pengine una shida, umefanya sehemu interview, unasubiri majibu, au kuna sehemu umepeleka barua ya maombi ya kazi, imekuwa mtihani, majibu patikana. Maisha yako, mambo yako yamekuwa mazito mazito mazito. Basi ndani ya Qur'ani zipo aya ambazo ukisoma zinaleta faraja, zinakwenda kufungua vile vifungo vilivyomo katika mwili wako. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kujalia, anakwenda kutia wepesi katika lile jambo ambalo kwamba kwako wewe umeliona zito au limekuwa zito kwa kuitumia Qur'ani. Kwa bahati mbaya, watu wengi sana tumeidharau Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudhakir, kwa hakika hii Qur'ani tumeifanya kwa nyepesi ili waje wafundishike na Qur'ani. Asa Mungu anauliza fahal min mudhakir, basi leo nani ambaye anafundishika na Qur'ani? Nani leo Sheikh? Zipo aya ndani ya Qur'ani ukisoma Mwenyezi Mungu anayafanya kwa mepesi mambo yetu, na insha Allah kwa siku hii ya leo tutakwenda kuzifundisha hizi, tutakwenda kuzieleza hizi, ili mradi kila mwenye gumu lake, mwenye zito lake, Mwenyezi Mungu aende akamfanyie wepesi katika hilo. Ndugu zangu, kuna mifano mingi sana kwa mitume aliwafika masaibu mbalimbali na mambo mbalimbali, lakini wao hawakumshirikisha Mungu, wao walimlilia na kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akaondosha yale magumu wao waliokuwa nayo. Sisi leo tunashindwa nini? Qur'ani tunayo, Mtume Muhammad tunaye, kafundisha mafundisho mbalimbali, tunakwama wapi? Cha msingi turudi katika njia sahihi, turudi katika mafundisho yake, ili mradi twende katika ile hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Na Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa, yaani katika vitu ambavyo Allah anavipenda, anapenda sana kuombwa. Je, sisi tumuomba Mwenyezi Mungu vile ipasavyo? Sisi tumuomba Mwenyezi Mungu katika zile njia sahihi ambazo Allah kazielekeza? Sasa leo tutakwenda kufundishana, tutakwenda kuelekezana hizi aya, unasomaje, kwa utaratibu gani, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete faraja katika hali na mazingira kama haya. Ndugu yangu, jambo la kwanza kabisa kabla ya kuletea hizi aya, utaratibu wake, utaamka usiku, utalala, alafu utaamka usiku. Ukishaamka weka msala wako chini, tandika vizuri pale chini, au fagia chini pale pawe safi. Nenda kamata udhu wako, chukua udhu vizuri kabisa, na ikiwezekana uswali sunnatul haja raka mbili. Baada ya kuswali sunnatul haja raka mbili, raka ya kwanza utasoma alhamdu, baada ya alhamdu utasoma suratul kafiruna, qul ya ayyuhal kafirun, raka ya kwanza. Raka ya pili utasoma alhamdu, baada ya alhamdu utasoma qul huwallahu ahad, bi maana suratul ikhlas, surat al-ikhlas, qul huwallahu ahad. Utaisoma hiyo mara ngapi? Mara moja tu. Ya maana utasoma suratul Fatiha, baada ya suratul Fatiha utasoma qul huwallahu, lakini hiyo katika raka ya pili. Baada ya raka ya kwanza kusoma suratul kafirun, raka ya pili utasoma alhamdu na utasoma na qul huwallahu ahad. Baada ya kuswali tayari umemaliza, pale pale ulipokaa Pale pale ulipokaa leta istighfar, la ilaha illa astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Yaani nakupa ile ambayo nyepesi, astaghfirullah, astaghfirullah. Utaistighfari kwa Allah, utaomba msamaha kwa Allah kwa mara 100. Yani utaistighfari mara 100. Ukimaliza kuistighfari mara 100, utakwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Utaifanya hivyo nayo mara 100. Ukimaliza kusoma istighfari astaghfirullah mara 100 na ukamaliza kumswalia Mtume Muhammad mara 100, baada ya hapo sasa ndiyo utakuja kusoma hizi aya. Utasoma hizi aya na kuomba nisikilize kwa makini hapo, na kama una karatasi una peni ziandike. Aya mwanzo iko ndani ya Suratu Tauba. Surat At-Tauba. Hii ni aya nambari 51. Ni aya nambari 51. Nitakusomea kwa utaratibu maalum, nitakusomea kidogo kidogo, nitakusomea moja moja ili uweze kuyanasa na kuchukua. Kwa wale ambao wasioweza Kiarabu, basi angalau kuweza kuandika kwa lugha ya Kiswahili ziweze kuwasaidia. Dhumuni la mimi kuleta darasa kama hizi, yani tunafundishana hapa, tunapeana hapa faida ili watu wajisaidie wao wenyewe. Ndio dhumuni langu hili, kwa sababu ukitaka kufanyia mtu basi lazima utagharamika. Tunakwenda katika hizi aya sasa mbili ambazo utasoma kwa utaratibu ambao nitakukuelekeza vizuri, ufate inshallah ili uende na utaratibu huo. Tunaanza na ya mwanzo, nasema qul lan yusibana, narudia, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal lilmu'minin. Narudia tena, qul lam yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal lilmu'minin. Hii ni aya ya 51 iliyopo ndani ya surati Tauba, na hii suratu Tauba ni sura ya 9. 9 ukijumlisha na 51 unapata 60. Ina maana hii aya utaisoma, utairejea mara takriban 60 hiyo aya. Baada ya hapo utasoma aya ya pili, iko ndani ya Surat Al-An'am. Hii ni sura 6 aya nambari 17. Utasoma kama ifuatavyo: wa an au wa in yamsaska, wa in yamsaska bi khairi fahuwa ala Allah, fahuwa ala kulli shay'in qadir. Nairudia tena, wa in yamsaska bi khairi fahuwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni aya nambari 17 iliyomo katika sura 6, Surat Al-An'am. 17 ukijumlisha na 6 unapata 23. Kwa maana hii aya utakwenda kuisoma mara 23. Ya kwanza utasoma mara 60, ya pili utaisoma hii mara 23. Wallahi, unatafuta kazi, una mambo mazito, kila unalofanya halifanyiki, mazingira yako magumu, yani kila kitu ambacho unakichoshika kimekuwa kizito kwako wewe, kigumu kwako wewe, basi utasoma aya hizi kwa utaratibu nilokuelekeza. Lakini baada ya hapo utakwenda kuhitimisha na alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak. Hii ndiyo utakwenda kuhitimisha nayo kule mwishoni kabisa. Na hii alam nashrah laka sadraka hii utaisoma mara saba, utaisoma mara saba. Mwishoni baada ya mara saba ndio utamalizia na la haula wala quwwata illa billahi la aliyul azim. Ila haula wala quwwata nayo utaisoma takriban mara 10. Wallahi ladhim, dua hii yatakiwa uifanye kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kama we mwenyewe hujui kusoma Qur'ani, labda pengine hata kuiandika kwa Kiswahili haya huwezi, Basi unaweza ukamtafuta mtu awe anakusomea, akufanyie dua hii kwa muda wa siku 7 mfululizo, wallahi lazim. Lakini kila atakapotaka kufanya dua hii afanye usiku, aswali sunat alhaja, baada hapo ndio anakwenda anafanya dua hii kwa utaratibu huu ambao tumemwelekeza. Wallahi Mwenyezi Mungu ataondosha mazonge na atafanya mepesi yale yote yaliyokuwa mazito kwako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.